E bana, tukiwa tunaendelea na mzozo au mabishano ya tarehe 15 mwezi wa 6, timu itapelekwa uwanjani au haitapelekwa? Japo Yanga wameshaliweka bayana kwamba wao hawatapeleka timu uwanjani, lakini Simba wao wamekuwa wakisisitiza na mapema kabisa. Simba mara baada ya kutoka ratiba hiyo, wao wakatengeneza bampa yao wakaiposti kwamba tarehe 15 kuna dabi ya Kariakoo baina ya yeye akiwa mgeni wa mpinzani wake mkubwa ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, ambaye yeye hatakuwa mwenyeji kwenye hii mechi, japo Yanga wamekuwa wakisisitiza sana kwamba hiyo mechi wao hawaijui na hawawezi kuicheza mpaka pale TFF watakuja mbele na kutoa sababu ambazo ziliwapelekea kuahirishwa kwa mechi hiyo. Sasa mimi niliingia deep sana, nilitaka kujua kwamba katika historia yao hawa watu wanapokutana, je, ni nani ambaye amekuwa akipata ushindi zaidi au ni nani ambaye amekuwa akimuonea mwenzie zaidi? Hapo ndo tutajua ni yupi ambaye alimkimbia mwenzie tarehe 8 ya mwezi wa 3, ndo tutapata majibu ya nani alimkimbia mwenzie. Sasa mimi katika vyanzo vyangu ilibidi niingie deep sana bwana, niingie deep sana kutafuta hizo taarifa ili nijue kati ya hii miamba miwili ya Tanzania, Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club, ni yupi ambaye amemfunga zaidi mwenzake na ni yupi ambaye amefungwa zaidi na mwenzake. Sasa kwenye vyanzo vyangu mimi ambavyo mimi nimeviangalia inaonyeshwa zaidi ya mechi 112 ambazo zimechezwa toka mwaka 1965. Nimekurudisha nyuma kidogo ili usije ukasema labda nimeanzia katikati kipindi ambacho labda cha Gen Z, nikataka nirudi nyuma kabisa kutoka Gen A, Generation A kabla hatujafika Generation Z. Sasa zimepigwa mechi 112 na Yanga ameshinda mechi 39 ambapo Simba yeye ameshinda mechi 32 wakati draw zipo 40. So Yanga amekuwa anamuongoza Simba kwa kumfunga mechi nyingi sana, lakini tukiangalia pia magoli ni kwamba Yanga yeye amefunga zaidi ya magoli 118, amefunga magoli 118 dhidi ya 104 ambayo Simba wamefunga. Sasa hapa nazungumzia mechi ambazo wamekutana wao kwa wao, Yanga na Simba ndo ambazo nazizungumza hapa. Sizungumzi mechi zingine ambazo labda zilikuwa nje ya hapo. Nazungumza mechi hizi zote ni mechi za ligi kuu tu. Usije ukachanganya kwamba kuna Community Shield, maybe labda kuna mechi za mtani jembe kipindi hicho. No. This is ligi kuu tu ambayo naizungumzia hapa, ambapo Yanga kati ya mechi 112 toka 1965 kashinda mechi 39 huku yeye Simba akishinda mechi 32 na draw zikiwa 40. Sasa hii rekodi inaweza isiwe na mantiki sana kwa wale ambao watapenda waende kwa vile ambavyo wanahitaji wao waangalie rekodi zao, lakini nikasema haitoshi. Nikaenda miaka 12, miaka 12 mpaka hapa tulipo, kwamba tuangalie ni nani pia ambaye ameshinda mechi nyingi sana kutoka mwaka wa au miaka 12 ya nyuma mpaka hapa tulipo sasa hivi. Tukiangalia hapa, hapa naangalia, naanza na ligi kwanza. Kwenye ligi ukitoka tarehe 20 mwezi wa 4 2024, mechi ya Simba na Yanga ilichezwa ambapo Yanga alishinda goli 2-1. Wote tunaijua hii mechi ni mechi ambayo kwanza ilikuwa 1-1, lakini baadaye ilikuja kufungwa goli ambalo likamletea utata mkubwa sana, likamletea utata mkubwa sana Kamala. Hii ikaja kumletea sana utata Aishi Manula. Ndio hizi mechi ambazo Manula alifungwa sana, kwa sababu mechi ya kwanza alifungwa 5, lakini hii nyingine akafungwa 2. So hizi mechi za ligi kuu ambapo tarehe 20 mwezi wa 4 2024 Yanga na Simba, Yanga alishinda goli 2-1. Lakini tarehe 5 mwezi wa 11 2023 Simba alikula goli 5-1. Wakati tarehe 16 ya mwezi wa 4 2023 Simba alishinda goli 2-0. Wote tunakumbuka zile goli ya Kibu Denis. So zinaingia hapa. Yanga alifungwa goli 2-0. Wakati tarehe 23 mwezi wa 10 2022 hizi timu zilitoka bila bila kwa maana ya draw, lakini bila bila draw ya 1-1. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 4 2022 hizi timu zilitoka draw. Sasa hapa ilikuwa draw tasa ya 0-0. Vivyo hivyo tarehe 11 mwezi wa 12 2021 hawa watu walitoka ng'adu ng'adu, yani bila bila. Lakini tarehe 3 ya mwezi wa 7 2021 bwana Yanga alishinda goli 1 dhidi ya Simba. Lakini tarehe 7 ya mwezi wa 11 2020 hawa watu walitoka 1-1 kwa maana sare ya 1-1. Lakini tarehe 8 ya mwezi wa 3 2020 hawa watu bwana ngoma ilikuwa imemlalia Simba. Yanga alishinda goli 1-0. Wakati tarehe 4 ya mwezi wa kwanza 2020 Simba ilitoka draw ya goli 2-2, kwa maana walitoa draw ya goli 2-2. Lakini tarehe 16 ya mwezi wa pili 2019 Simba alishinda goli 1. Lakini tarehe 30 mwezi wa 9 2018 walitoka bila bila kwa maana ya draw tasa bila bila ya 0-0. Lakini tarehe 25 ya mwezi wa pili 2017 Simba alishinda goli 2-1. Ndo kipindi hicho Simba ya moto sana sana sana. Lakini tarehe 1 ya mwezi wa 10 2016 walitoka bila bila ya goli 1-1. Lakini tarehe 20 ya mwezi wa pili 2016 Yanga na Simba, Yanga alishinda goli 2-0. Tarehe 26 ya mwezi wa 9 2015 Yanga alimshenyeta Simba goli 2. Kipindi hicho Yanga ni ya moto ya moto sana, Yanga ya kina Kamusoko. Lakini tarehe 8 ya mwezi wa 3 2015 Simba alishinda goli 1. Wakati tarehe 18 ya mwezi wa 10 2014 walitoka bila bila, sare tasa hii. Lakini tarehe 19 ya mwezi wa 4 2014 hawa watu walitoka sare, yani sare ya goli 1-1. Lakini tarehe 20 ya mwezi wa 10 2013 walitoka sare ya goli 3-3. Lakini tarehe 18 ya mwezi wa 5 2013 Yanga alimshenyeta Simba goli 2. So ukiangalia hapa, hii ni ligi kuu. Sasa hii ni miaka 12 kurudi nyuma kutoka 2013 mpaka hapa tulipo 2025. Ukiangalia katika hizi rekodi zako unaona Yanga ameshinda mara nyingi sana kuliko Simba, japo draw zimetawala zimekuwa nyingi, lakini katika ushindi Yanga ameonekana ameshinda goli nyingi zaidi ya Simba. Tukiachana na ligi kuu, tukija kwa upande wa ngao ya jamii kwa maana ya Community Shield, hapa tunaangalia tarehe 8 mwezi wa 8 2024 Yanga alimbamiza Simba goli 1-0. Mnalikumbuka ndo lile goli ambalo Kijili alijifunga, ambalo mpaka sasa limemweka Kijili hatihati, aaminiwi tena kucheza kwenye kikosi cha Simba. Na Kamara ilikuwa ni faulo, nikikukumbusha kidogo, ilikuwa ni faulo ambayo ilipigwa na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambayo ilikuwa inaelekea nje, lakini Kamara alirudisha ndani na Max akaipiga golini, Kijili akajifunga. So ilikuwa ndo mechi hiyo. Lakini tarehe 13 mwezi wa 8 2022 Yanga alimpiga Simba goli 2-1. Wakati tarehe 17 mwezi wa 8 2021 Yanga bado alimbamiza Simba goli 1-0. Tukitoka hapo tuje hapa kwenye Federation Cup. Hapa kwenye kombe la shirikisho tunakuja hapa tarehe 30 mwezi wa 6 2022 ilikuwa ni fainali ambapo Yanga alimbamiza Simba goli 1. Lakini tarehe 25 mwezi wa 7 2021 kwenye fainali pia Simba alimshenyeta Yanga goli 1.
Wakati fainali ambayo ilikuwa ya maajabu sana ilikuwa ni fainali ya tarehe 12 mwezi wa 7 2020, 2020. Hii ilikuwa ni semifinal, nusu fainali, ambapo hii mechi nikikumbuka ilichezwa Kigoma, mji Kigoma mwisho wa reli, ambapo kipindi hicho kuna akina Kamusoko, akina Bangala. Hii mechi bwana ndio ambayo bwana ukimzungumzia, namzungumzia mchezaji mwenye uraia wa Kongo, Tonombe Mkoko, sio Kamusoko, Tonombe Mkoko alipewa kadi nyekundu, na hii mechi Simba alishinda goli 4-1 na ikaisha hivyo. So ukiangalia hizi rekodi zote ambazo nimekuletea hapo, ukijaribu kuzijumlisha utakuja kugundua miaka hiyo yote 12 mpaka sasa Yanga ameshinda mara nyingi zaidi kuliko ya Simba. So mpaka saizi inaendelea kunipa kiulizo ni kwa nini Yanga amuogope Simba kama wengi wanavyosema. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba Yanga hamuogopi Simba, na ndio maana amesema kwa sababu wote wapo nusu fainali ya kombe la shirikisho, basi wote wapite ili wakakutane, kama wanafikiri kwamba labda Yanga anamuogopa Simba. So hilo ndo tunalolisubiria, lakini kwa hii ambayo ipo mbele yao, Yanga ana madai yake ambayo yana msingi kabisa, yaani si kwamba hayana msingi, yana msingi. So mpaka yasolviwe ndipo ambapo hiyo mechi itachezwa. So tusubiri tuone, tusubiri tuone, lakini katika historia inaonyesha Yanga amemfunga mara nyingi zaidi Simba kuliko Simba kumfunga Yanga.